Kristo kabla hujamaliza safari yako hapa duniani. Iko neema katika Kristo Yesu, iko neema jioni ya leo kwamba ukimwamini Yesu Kristo atabadilisha historia ya maisha yako. Tena Biblia inaendelea kusema kwamba ili kila mtu amwaminie asipotee. Sikiliza nikwambie, uzima na uhai wa kuweza kurithi mbingu mpya na nchi mpya zijazo baadaye, baada ya kutoka katika mwili huu, ni katika yule ambaye atamwamini Yesu Kristo na kumpokea akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wewe unayesikia sauti hii, ni sababu sasa yako sasa ukageuze masikio yako, ukageuze fikra zako, ukamkiri Yesu Kristo akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema kama tulivyosoma, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alivyoupenda akatoa. Kwa hiyo Mungu aliona kwamba sio vema wanadamu wapotee, sio vema wapotee katika dhambi, katika uzinzi, katika ulevi, katika anasa za dunia, katika starehe ambazo wanaweza kufikiri kwamba zitawafikisha sehemu yoyote. Mungu aliona sio vema. Hilo ndio wanadamu wanafanya, lakini hilo sio niliwaletea hapa duniani, sio jambo ambalo niliwaitia hapa. Akamtuma mwanao pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa nini nasema asipotee? Unaweza ukajiuliza kwamba kwani tunapotea ama kwani ameonaje kwamba anapotea? Sikiliza, Mungu aliyetuumba anajua kwamba akili za mwanadamu, mwanadamu anayofikiri kila saa katika akili zake ni uovu, anayofikiri ni dhambi na maasi. Ndio maana Mungu akasema kwamba nimemtoa mwanangu Yesu Kristo ili kila mtu atakayemwamini katika Yesu Kristo wokovu upatikane, katika mwanao pekee wokovu upatikane. Ndio maana jioni ya leo nimekuletea neno la Mungu, injili isiyogoshiwa, kwamba ukiamini injili, ukimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, atabadilisha maisha yako. Nihitaji kukumbusha kitu kimoja. Juzi nikawa namhubiria kijana mmoja. Kijana alikuwa amependeza vizuri, kanyoa kiduku chake, ni kijana ambaye anaonekana na mwili amependeza. Lakini yule kijana nikamhubiria, nikamwambia kuna sababu ya kumpokea Yesu yako. Mwanzoni hakuweza kuamini haraka, alisema sawa, alikuwa anakubali lakini hakubali kabisa, anakubali na kukataa. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu yule kijana niliongea naye na akakubali kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Baada ya kuokoka akawa amenisimulia mambo ambayo moyo wangu uliguswa. Akasema, Bwana, mimi unaniona hapa, nimekuja hapa lakini kwa neema tu, lakini nimekuwa nikiteswa sana na magonjwa. Kama ni usingizi usiku silali, lakini asubuhi natembea, kama ni kazi nafanya, kama hela napata, familia nahudumia, lakini mateso yamekuwa sehemu ya maisha yangu. Maanake msaada hakuwa nao. Yako mateso ambayo mwanadamu hata angekuwa na pesa kiasi gani hawezi kuyakimbia. Yako mateso ambayo mwanadamu hata angekuwa amesoma kiasi gani hawezi kuyakimbia. Duniani wote ni wapitaji, msaada ni kwa Yesu. Iko neema katika Yesu Kristo. Ukimwamini leo atabadilisha historia ya maisha yako. Wewe unayeteswa na giza na wachawi, neema imekuja sasa. Usionewe na wakati Yesu yupo. Unatafuta lakini unatafuta uoni vinapoenda. Tambua kwamba ulimwengu huu una wakuu wa anga, una wakuu wa giza. Ni vigumu kwamba wewe kutambua kwa sababu huwezi kuelewa, lakini ni kwamba yuko adui ambaye anaiba, yupo adui ambaye anaiba fikra, yuko adui anaiba akili, adui anaiba utajiri. Wala usimlaumu jirani yako, wala usimlaumu sijui nani, wala sijui asingekuwa mama nisingekuwa maskini, sijui kwa nini ilikuwa hivi. Hapana, neema iko katika Yesu Kristo. Yesu Kristo atakupa kazi. Yesu hajakosa kazi ya kukupa. Yesu hajakosa watoto wa kukupa. Yesu hajakosa mke wa kukupa mzuri. Yesu hajakosa nyumba ya kukupa nzuri. Yesu hajashindwa kukupa gari zuri. Lakini ni kwamba neema iko katika Yesu Kristo. Kama bado hujamkiri Yesu Kristo, ni vigumu maisha yako kubadilika. Unaweza ukafanikiwa kwa mambo ya mwilini, ndio ukasema mbona gari ninayo, mbona nyumba ninayo, mbona pesa ninayo, sasa Yesu wa nini? Niokoke kufanya nini? Sikiliza nikwambie, neema iko katika Yesu Kristo, kwa sababu mambo ya duniani hapa ni mengineyo, magari na majumba hayo tuliyakuta tena tutayaacha, lakini Yesu Kristo ni neema isiyoisha, ni neema isiyokuwa na mwisho. Ukimwamini leo atabadilisha historia ya maisha yako. Umeteseka sana, umezunguka sana, Yesu Kristo yupo kwa ajili yako. Nataka nikumbushe tena jambo jingine moja. Mama moja akasema kwamba nimezunguka. Biblia inazungumza kuhusu mama mmoja aliyetokwa na damu kwa miaka mingi 12. Biblia inasema alizunguka sana kwa matabibu wa dunia asipate msaada. Biblia inasema kwamba alitumia mali nyingi lakini hakuweza kupata kupona. Biblia inasema kwamba